Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bado tupo na PETMAN Wakuache kwa tukio ambalo ameweza kulifanya juzi, jana, juzi ameweza kupata mtoto wa kiume, yeye anamuita ni Petiti Junior 01, na mwanamke ambaye ameweza kumletea zawadi hiyo ya mtoto anaitwa akaunti yake Instagram inaitwa official underscore dodo 66. Hiyo ndo akaunti official ya huyo mwanamke ambaye ndo kamzalia mtoto wa kiume, na pia jana akawa amemvisha pete ya uchumba, manake kinachofuata ni ndoa. Tunaweza kusema kwamba kila laheri kwake PETMAN Wakuache, mambo ni mazuri. Naona sasa hivi unapiga hatua, watu nao wamempongeza sana kwamba zamani ulikuwa unashindwa kumove on, ulikuwa unatamani, ulikuwa na tamaa za pesa, ulikuwa unatamani ustaa wa familia ya Mama Dangote, ndio maana ulikuwa unaachana na ESMA, lakini bado tena unaendelea kurudi kwake. Una vitu ambavyo vinakuwa sio kizuri, kwa sababu mwisho wa siku wanakuja wanakupiga chini, wanaanza kuongea tena mara nini, una pesa, vitu kama vile. Lakini sasa hivi wamempongeza watu kusema kwamba ume move on, umepata mwanamke mwingine ambaye huenda ndo wa aina yako, yeye hana star, hana pesa labda kama wewe. Kwa hiyo watu wamempa pongezi nyingi sana. Sasa tukiachana ile ya kumvisha pete, ameweza kuposti picha moja ambayo wako hospitali, ameshajifungua, wanarudi nyumbani, na kaandika ujumbe mrefu sana. Amekuja kusema kwamba asante sana kwa mapokezi, kwa pongezi zenu. Mimi pamoja na mke wangu mtarajiwa Mama Kiani, akafakatagi pale Petiti Junior 01, akamtagi na mke wake pale official Dodo 66. Tunawapenda sana, tumetoka hospital tunaenda kulea mtoto wetu, Mungu atuongoze. Pongezi kwa wahudumu, akaitaga hospital, ile jina la hospitali, akasema kwamba mmejitoa sana, huduma nzuri, tunapenda pia. Alafu akasema mpiga picha ni mtu fulani, akamtagi pale Cprof. Na unaona hapo mtu wa kwanza alikuwa ni Wolper Stylish, akaja kusema kwamba akasema, akaja kumpongeza na kusema kwamba umeiona hii, akaja kusema kwamba sawa, new dad in town. Wewe akaja kusema kwamba kuna mtu anaona wivu sana, mambo ni moto. Huyu akaja kusema kwamba Young Lunya akasema kwamba mzee wenzangu hongera sana. Unajua sasa hivi tunaweza kusema kwamba mastaa wengi wamepata watoto kwa mwaka huu, wengi wengi sana, wengi Amber Lulu, PETMAN, Wolper, Menina, unajua ni wengi kiasi kwamba tunashindwa wengine kuwakumbuka. Tunda pia akajifungua juzi na Whozu. Yaani ni mastaa wengi sana kwa mwaka huu, ilikuwa ni mwaka wao kwa kuweza kupata watoto. Kina Sabla pia unajua zile. Kwa hiyo ni wengi wengi sana, kila ambao wengine ni kazi kwa kumbuka. Ila hongereni kwenu na hongera kwako PETMAN Wakuache. Naona pongezi zinaendelea. Huyu akasema kwamba mzee mwenzangu hongera sana Young Lunya, na PETMAN akaja akamjibu akasema kwamba basi turudi kazini mwanangu, tuangushe albamu tena. Huyu akasema kwamba tunakupenda. Peti akaja kumjibu tunakupenda pia. Huyu hapa anaitwa Frida Mboya akasema hongera sana, nijibu ni vimbe. Peti akamwambia vimba sasa mzee kaka. Na huyu hapa akasema kwamba hongera kaka isee kwa hatua kubwa kama hiyo. PETMAN akaja kumjibu asante. Anasema kwamba na nyie mshakuwa watu wazima, kila kitu watu waone kwenye mitandao. Je, ingekuwa hii mitandao haipo ingekuwaje? Huyu anasema kwamba ndio ushasema ingekuwa haipo, lakini kwa sasa ipo, acha tuitumie. PETMAN akamjibu huyu aliyesema kwamba mshakuwa watu wazima, acheni ushamba kupost kila kitu mitandaoni. Wewe akaja kusema kwamba lasta kata keki tu, tupate hata kidogo. Anasema kwamba mwanangu kabisa karibu. Wanasema kwamba tajiri hongera sana isee. PETMAN akamjibu kwamba tajiri inabidi mwanangu apate chuma kimoja kikali sana. Anasema kwamba baba Kiani sio? Akasema kwamba mama Kiani. Huyu hapa ni akaunti ya mwanamke ambaye ndo mzazi mwenzie na Peti. Amekuja kusema kwamba baba Kiani. Peti akamjibu kwamba mama Kiani nakupenda sana. Anasema kwamba ila nyie wakaka weusi warefu wako romantic kwa kweli, ila asiwe mrangi Mchaga au Mpare. Wanasema kwamba mashallah brother, hongera sana. Wanasema kwamba ise pesa sio kila kitu, mapenzi ya kweli ndio mpango mzima. Alafu huyo dada anaonekana ni mstaarabu sana. Mungu akupe maisha marefu, umpende huyo dada na ukamjali, ufuate nyendo za Majizo bosi wako. Tunawapenda sana. Wanasema kwamba hongereni sana ise kwa kupata mtoto wa kiume. Wanasema kwamba hongera wa Ifakara, Mungu Akukuzie inshallah. Wanasema kwamba mtamuua kwa pressure Esma na watu suni na chia machati yake na Uchebe, yani du ni moto sana. Alafu kuna sikio ambayo inasemekana Uchebe na Esma sio wana date vitu kama vile, but I'm not sure, lakini inasemekana za chini chini, umbea umbea, unajua zile. Wanasema kwamba nilikuwa nyuma huwa wanasema kwamba mnafanana sana jamani, wanasema hongereni sana. Wanasema kwamba PETMAN wakuache hapo usije kufanya makosa kiukweli. Peace na nusu, mtoto mzuri sana huyu. Wanasema kwamba hata hatuoneane gere. Wanasema kwamba happy couple, tunapenda sana mnavyopendeza wenyewe. Huyu mwingine anasema kwamba Peti bora ume move on, ile familia usingeweza. Sasa hivi wana mblandi fundi garage Uchebe. Da, huenda kinachosemwa kipo, we don't know. Huenda ni kweli wana date. Wasema kama kila la heri kiongozi, Mungu awalinde wewe na familia yako, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wasema kwamba maisha yako ya kifamilia yasiwe ya mtandao brother, naomba ujitoe mtandaoni. Wanasema kwamba Mungu awatangulie katika maisha mema ya upendo mwingi na wapenda sana. Wanasema kwamba kila laheri kwenu. Wanasema kwamba kuna mtu hata chakula hakipiti kwa wivu. Wanasema kwamba nakukubali sana brother. Wanasema kwamba ghafla mmeshaanza kufanana, hongera sana bro, wewe na mkeo. Wanasema kwamba njoo huku, mapenzi ya mtandaoni staki, kuwa mtulivu, utasababisha muachane na mkeo. Wanasema kwamba hongera sana, Mungu aongoze vyema, Mungu akupe mke mwema, I can see that breath. Mungu aongoze pia. Wanasema kwamba hongera sana, mi huwa nakufuatilia, naona life lako si la kujikweza na inaonyesha ndoa yako ya kwanza ilikufa tu eti huna hela. Mshukuru Mungu, Allah tutaenda wote, wenye pesa na maskini, kwa Mwenyezi Mungu tutaenda. Wanasema kwamba huyo ndo mwanamke wa maisha yako, amekaa kiwa wife material kabisa, sio kule kwa malimbukeni wa mali za ukubwani. Ulipotea njia brother, hongera sana, lakini ndo hivyo, naomba utulie na mkeo. Na unasema kwamba bora umepata maskini mwenzio, sio wale wanaojifanya wao ni matajiri. Unasema kwamba toto tulie hapo, mzikane, dem mzuri sana alafu mdogo, hongera sana kwako PETMAN. Unasema kwamba huyu dada ni mtu wa familia, sio drama nyingi. All the best PETMAN, wakuache. Unasema kwamba hongera sana, Mungu akuongoze. Unasema mapenzi ya dhati raha sana, kitu ambacho pesa haiwezi kununua. Hongereni, mapenzi ya dhati haiwezi kununuliwa na pesa. Hongereni kwako PETMAN, wakuache. Wewe una maoni gani? Weka comment yako sisi tupita nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya kulike, kucomment na kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.